Ninaamini kabisa kwamba unayo furaha, unayo amani na unalo faraja kupokea kitu siku ya leo. Kama una furaha, una amani na una matumaini kwamba siku ya leo unakwenda kupokea kitu kutoka kwa Bwana, hebu punga mkono siku hii namna hii. Haleluya! Haleluya! Amen. Baada ya hapo, naomba uchukue Biblia yako, daftari lako au notebook yako uliyokuja nayo, bila kusahau kalamu, ili angalau yale maandiko yatakayosoma siku ya leo uweze kuyaandika kwa kumbukumbu ya siku nyingine. Na ukishachukua Biblia yako, naomba moja kwa moja nenda kwenye kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi sura ile ya 12,
Na ukishachukua Biblia yako, naomba moja kwa moja nenda kwenye kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi sura ile ya 12, utasoma mstari ule wa 9, japokuwa ujumbe utahusisha mistari kama mitatu minne hivi.
nitasoma mstari ule wa 9, japokuwa ujumbe utahusisha mistari kama mitatu mingine hivi. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 9.
Kitabu cha Warumi sura ya 12
Warumi sura ya 12 mstari wa 9. Biblia inasema, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Ukichunguza kwa makini sura hii ya 12 ya kitabu cha Warumi, utagundua kwamba sura hii ya 12 imegawanyika katika sehemu tatu, au unaweza ukaigawanya kwenye sehemu kuu tatu, ambapo Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na ule wa pili, pale kuna wito wa kujitoa, ambapo tumepewa agizo la kuitoa miili yetu iwe dhabihu. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya sura hii ya 12. Mstari wa kwanza na wa pili ni wito unatutaka tujitoe, lakini mstari wa 3 na wa 8 pale napo unakuta habari za karama mbalimbali, au unasema matumizi ya karama mbalimbali, na wengine hizo wanaziita karama za Baba. Hicho ni sehemu nyingine ya pili ya sura hii ya 12. Lakini mstari wa 9 na ule wa 21 ni kifungu nacho au sehemu nayo inayotuonyesha maisha au mwenendo wa waamini. Ni maelekezo tuishije ndani ya kanisa na katika jamii. Na katika ujumbe wa leo, kama tulivyokwisha kusoma mstari ule wa 9, tutakwenda kuangalia zaidi juu ya jinsi tunavyopaswa kuishi au Maisha ya mwamini. Kwa leo najikita zaidi kwenye sehemu ya tatu ya sura hii ya 12, ikimaanisha kwamba tutaangalia habari za karama hapana, wala tuangalie ile mistari miwili ya kwanza juu ya wito wa kujikana au wa kujitoa, bali tutagusia zaidi juu ya maisha ya mwamini, jinsi gani ambavyo mimi na wewe tunapaswa kuenenda ndani ya kanisa, tunapaswa kuenenda katika jamii zinazozunguka katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Nikianza na ule mstari wa 9, nini tunatakiwa? Kwa jambo la kwanza tunaloiona ni kwamba mimi na wewe tunatakiwa tuwe na upendo usio na unafiki. Maana tunasema pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kumbe kuna uwezekano ukawa na pendo lenye unafiki. Kwa nje mtu akaona kwamba fulani ananipenda, kumbe kwa ndani ukawa hupendi. Na ukiangalia mstari utagundua kwamba kumbe pendo la kweli hutenganisha uovu na wema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya watu wanafikiri mtu anayewapenda ni yule tu anayewaambia mambo mazuri mazuri tu, na yule anayewaambia makosa yao na madhaifu yao, huyo huonekana kwao kwamba hawapendi. Naomba nikueleze siku ya leo, naomba nikujulishe kwamba mtu mwenye pendo lisilo la unafiki ni yule anayekueleza mazuri yako akakwambia mabaya yako au madhaifu yako, huyo ndiye anayekupenda. Kuna watu, huyu ananiambia mabaya tu, huyu hanisifia hata kunisifia huyu. Ili naomba nikueleze ndugu yangu, labda mimi nimekuwa kwanza kusalimiana watu asubuhi, nikagundua umebaki na matongotongo usoni, halafu nikaona nikimwambia ana matongotongo usoni, atajisikia vibaya, ataona kama namdhalilisha, ataona kama simpendi. Haya, ukamwacha kaenda, akakutana na kundi la watu wanne, wakasema jambo, sijambo, sijambo. Halafu mwingine akakuta, sasa unajua bwana, umesahau kunawa vizuri usoni, una matongotongo usoni, sijui kuna koroma usiku. Hata kama jiuliza, hivi niliposalimiana fulani maana hakuniona. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama wewe uliyetangulia kumuona ana matongotongo usoni, ungemwambia namba ya watu ambao wangemuona na tatizo lile ingekuwa ni ndogo. Lakini sasa wewe kwa sababu ni mnafiki, umekaa kimya, ameenda mbele, amedhalilika mbele ya watu wanne. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi nasema pendo lisiwe na unafiki, tulichukie lililo ovu na kuambatana na lililo jema. Asubuhi ya leo Na mabaya uyatengeneze. Lakini watu jamani, wapendwa, walio wengi hatupendi kuambiwa ukweli. Ndio inawezekana kukawa na shida kwenye kufikisha habari, lakini naomba nikueleze kwamba kama utafikiri wewe una mambo mazuri tu, una mambo mazuri tu, unajidanganya mwenyewe. Wewe ni mwanadamu, una madhaifu mengi, una makorokoro mengi, kwa lazima ukubali kuambiwa mazuri na mabaya. Na ukiona mtu aliyekueleza mabaya yako, madhaifu yako, usichukie, bali uone huyo ni mpendwa wa kweli, maana ameona anirekebishe ili nitembee vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo jambo la kwanza siku ya leo ambalo naomba uondoke nalo siku njema ya leo. Jambo la pili, tunatakiwa kuwaheshimu na kuwatanguliza wengine. Mstari ule wa 10 maandiko yanasema, kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wengine. Kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Naomba niseme kwa leo, upendo kati ya mshirika na mshirika hupimwa kwa vile unavyoheshimu wengine na kuwatanguliza wengine. Kama wewe unampenda huyo jirani yako, ni ndugu yako katika Kristo, maandiko yanasema utapimwa kwa jinsi unavyomheshimu na kumtanguliza awe wa kwanza, wewe wa mwisho. Tuko wote asubuhi ya leo. Labda niseme hivi, kuna watu tafasiri yao ya upendo ni kupokea tu au kufanyiwa tu. Yaani yeye tafasiri yake ilivyo, anapoletewa zawadi napendwa, anapofanyiwa jambo napendwa, anapokea kitu fulani, yaani yeye mawazo yake, tafasiri yake ni kupokea, kupewa, kufanyiwa. Kwa lugha nyingine, kulingana na mstari kwamba tuwaheshimu wengine na kuwatanguliza wengine, kwa lugha nyepesi niseme hivi, mwamini mwenye upendo wa kweli ni yule, kwa mfano, anayewatembelea wengine. Natolea mfano kwa sababu upendo unaweza kuonyeshwa kwenye vitu mbalimbali. Yule anayefanya kitu chema kwa wengine, yule anayewaombea wengine. Lakini ukiona wewe unawaza kufanyiwa tu, fulani hajanitembelea, fulani siku hizi mbona sioni akifanya kitu kwangu, mbona sioni fulani akinisalimia, mbona sioni, mbona sioni, mbona sioni. Ukiwa na mtazamo huo tu una shida.
Ndio utamuuliza wengine, hivi nimeshamtembelea fulani? Hivi kwa fulani nimeshafanya hivi? Lakini kama tafasiri yako wewe unatafsiri upendo kwa kufanyiwa tu, kufanyiwa tu, naomba siku ya leo badilisha mtazamo na badala yake uwaze kuwafanyia wengine. Na mara nyingi wale wanaolalamika kanisa halina upendo, kanisa lina nini, ukiangalia hawafanyi kitu kwa wengine, bali wao wanajifikiria wao, zawadi waletewe wao, msaada wasaidiwe wao, kufanyiwa kazi wafanyiwe wao, wao kufanya hawataki, kutembelewa watembelewe wao. Sijajua unasoma Biblia ya wapi, lakini Biblia ninayoisoma, ninayoiamini, inaniambia kwamba na yale mnayotaka mtendewe na watu, nyie wafanyieni hayo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Unatamani watu waje nyumbani kwako na mazagazaga ya mafuta ya kula na asali na mikate na burubendi. Wewe sasa badilisha, fanya hivyo, wapelekee wengine. Lakini kama unasubiri uletewe mazagazaga, we mwenyewe mkono wa birika, naomba nikueleze hivi, una shida. Unaweza kusema sasa mchungaji, umesema tu hivyo, je, kwa mimi ambaye sina kitu chochote? Sawa, kwani huna cha kufanya chochote? Bado unaweza kufanya kitu. Unajua upendo huwezi kuonyesha tu kwa vitu ulivyo navyo, lakini pia hata kwa nguvu zako, hata kwa maneno yako ukaonyesha kwamba huyu ananipenda, ila tu hana kitu mkononi. Siku hizi fulani hanipendi, hata message hanitumii, hata simu hanipigii. Wewe umemtumia message ngapi? Umempigia mara ngapi? Jambo la tatu, tunatakiwa tuwe na bidii binafsi katika mambo ya kiroho na katika kumtumikia Mungu. Mstari ule wa 11. Jamani, tunaangalia maisha ya mwamini kwamba maisha ya mwamini mojawapo anatakiwa awe na bidii binafsi katika kumtumikia nani? Mungu. Mstari wa 11 unasema, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu mkimtumikia Bwana. Unajua katika kanisa la leo au waamini wa leo wapo wanaofikiri kila kitu Bwana atatenda akiwa amekaa na kusubiri neema ya Mungu na majira ya Bwana. Kaa tu wewe, kaa tu, nasubiri neema ya Bwana, nasubiri wakati wa Bwana. Umenyosha mguu, umekaa, majira ya Bwana bado umekaa. Naomba nikueleze hivi, kuna mengine utasubiri hayatatokea na utabadilika. Mengine yatatokea kutokana na bidii yako mwenyewe. Mchungaji, naona turudishe agano la kale, huu ni wakati wa neema. Sawa, nakubaliana na wewe, ni wakati wa neema, lakini naomba nikueleze hivi, neema huu inaongezeka juu ya neema kwa wale wanaojitahidi, kwa wale wanaopambana. Wewe lala, Usubiri neema kama itaongezeka, haitaongezeka. No. Sasa waigizaji inawezekana wametunza hapo, kuna siku wataitoa hapo. No. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena. Kama hutakuwa na bidii binafsi, kuna mambo mengine hutabadilika wala hutafanikiwa mpaka we mwenyewe uonyeshe bidii. Hebu tuone kidogo kwenye kitabu cha Tito, waraka wa Tito sura ile ya pili. Tito sura ile ya pili mstari wa 13 hadi ule wa 14. Waraka wa Tito sura ile ya pili mstari wa 13 mpaka ule wa 14. Biblia inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Naomba nirudie. Na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio wavivu, bali wale walio na juhudi katika matendo mema. Kwa mstari unajieleza wazi kwamba ni kweli Yesu Kristo ametukomboa, lakini maandiko yanaendelea kusema anaendelea kujisafishia watu wawe miliki yake, wale walio na juhudi katika matendo mema. Kumbe baada ya sisi kuokolewa, Yesu pia anaangalia nani baada ya kuokoka anapambana, nani ana juhudi ya kunitafuta, nani ana juhudi, nani ana bidii, nani ana bidii. Anapoona una bidii, anaendelea kukusafisha. Kila unapokuwa na bidii, anaendelea kukusafisha. Kila unavyojitahidi, anaendelea kukuinua, anaendelea kukutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akasema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Lile tawi linalozaa huendelea kulisafisha, lile lisilozaa hulikata na kulitupa. Kwa lugha nyingine, ili uendelee kusafishwa, ili uendelee kutengenezwa, lazima wewe mwenyewe uonyeshe bidii katika mambo ya kimungu. Naomba niseme mchana wa leo, wito wangu katika leo ni kwamba hebu tuache kujilegeza. Lazima tuwe watu wa kupambana, lazima tuwe watu wa jitihada. Hebu tuangalie Timotheo sura ile ya 4 mstari wa 13. Jinsi gani Paulo anamwambia Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13. Timotheo sura ya 4 mstari wa 13 anasema, hata nitakapokuja ufanye bidii Katika kusoma na kuonya na kufundisha. Hayo mengine mawili yote yaache, simaanishi kwamba sio maandiko, ni maandiko, ila naomba tuangalie la kwanza. Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma. Anamwandikia mchungaji hapa kwamba lazima uwe na bidii. Leo hii kanisa la leo watu wamekaa hawajitahidi hata kusoma neno la Mungu. Naomba nikueleze hivi, kama unasubiri mahubiri ya Jumapili, wewe mwenyewe huna bidii ya kusoma neno la Mungu. Naomba nikueleze hivi, maendeleo yako ya kiroho yatakuwa dhaifu. Lazima wewe mwenyewe uwe na bidii binafsi kwamba hapana, lazima nisome Biblia, nimalize, niimalize tena, niimalize tena. Lazima uwe na bidii binafsi. Iwe ni kwenye maombi, lazima uwe na bidii binafsi. Iwe ni kwenye kufunga, lazima uwe na bidii binafsi. Sasa mchungaji, kama mwaka huu ni mikutano ya kwenye kanda, na kila baada kila mkutano wa kanda, kabla ya mkutano tunakuwa na wiki ya kufunga. Sasa hiyo ile na bidii ya nini? Si inatosha hiyo? Naomba nikueleze hivi, wiki moja kwa mwezi, tena mfungo huu nusu haitoshelezi kwa mtu mwenye bidii ya kumtafuta Mungu. Wiki moja kwa mwezi haitoshi. Na hapo naongelea bidii binafsi. Mfungo wa pamoja ni wa pamoja, na Mungu anatuangalia kwa pamoja, lakini pia anataka kuone wewe kama wewe, wewe kama wewe, bidii yako iko wapi ya kumtafuta kwenye eneo la kufunga. Niongeze, tukiachana mambo ya kiroho, lakini pia naomba nikueleze hata kwenye shughuli za kimwili za kiuchumi, ili utoke lazima we mwenyewe uonyeshe bidii. Ukisubiri muujiza bila kufanya kitu, utakaa huo muujiza utokei. Mengine Bwana anataka ufanye. Naye anasema atabariki kazi ya mikono. Na Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi, na Mungu anasema nabariki kazi ya mikono yenu. Kwa lazima mikono ichakalike, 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 ikande mandazi hayatoki, ikande chapati hayatoki, itengeneze vitumbua vimegoma, ilime mchicha umegoma, ulime matembele yamegoma, halafu baadaye unalima mihogo. Bwana anasema sasa nimekuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukikatishwa tamaa na kutengeneza vitumbua vikutoka ukaishi hapo, wewe huna bidii. Mwenye bidii anabadilisha kibao. Mandazi yamedunda, okay, vitumbua navyo vimedunda, nimehamia kwenye chapati. Chapati nazo zimedunda, sawa, sijakata tamaa, nipo tu. Sasa nalima mchicha, mchicha nao umedunda, na wenyewe sawa, nahamia kwenye tembele, nimelima tembele nalo limedunda, sawa, nakwenda kulima mihogo mkuranga. Unakwenda kulima mihogo mkuranga, Bwana anasema nimekuelewa sasa, bidii yako mwanangu nimeiona, sasa nakubariki kupitia shamba la mihogo. Haleluya! Jambo la nne kwa siku ya leo,
Tunatakiwa au mwamini anatakiwa, tunatakiwa tuwe watu tunaoishi tukifurahia tumaini letu. Tunatakiwa tuwe watu
tunaoishi
Tukifurahia tumaini letu. Mstari wa 12. Warumi sura ya 12 mstari wa 12. Anasema kwa tumaini mkifurahi. Kwa tumaini mkifurahi. Kumbe Mungu anatutaka tuishi maisha ya kufurahia matumaini tuliyonayo, lile taraja tulilonalo na tumaini letu kuu tulilonalo, tunalojivunia, tunalotakiwa kulifurahia. Tumaini letu kuu ni kwamba Yesu Kristo atarudi tena, na akirudi ataubadili mwili huu wa unyonge, atupe mwili mwingine wa utukufu usio na unyonge kama huu. Sasa kutokana hili, hatutakiwi kuishi kinyonge. Tunatakiwa kuishi tukiwa na furaha. Haijalishi mambo hayaendi, lakini tunapokumbuka tumaini letu kwamba Yesu atarudi tena na atabadilisha mwili huu niwe na mwili mwingine, tunatakiwa tufurahie tumaini hilo hata kama mfukoni hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama labda huna cha kujifunika usiku, unajifunika ngumi. Unajua kujifunika ngumi? Yaani huna shuka. Sasa kwa Dar es Salaam inaweza ikawa sio hoja sana, maana ni mara chache sana mashuka yanatumika. Lakini kuna maeneo ambayo unahitaji shuka na blanketi. Sasa unajikuta usiku huna cha kujifunika, unaamua kujikunyata. Ngumi ndio inakuwa shuka yako. Lakini hata kwenye mazingira hayo inatakiwa ukikumbuka tumaini lako ufurahi, usiwe mnyonge, ujue tu kwamba iko siku nitaondoka kwenye mazingira haya, iko siku nitabadilika niwe mtu mwingine. Ngoja nikupe mfano mmoja, hata kama sio mzuri sana, ni wa kidunia. Ulishawahi kuona washabiki wa mpira anapotoka nyumbani kwake anaenda uwanja kuangalia mpira uwanjani? Hivi huwaga wanaenda kizembe, huwaga wanaenda kinyonge, wanafunga vibendera, iwe ni nyekundu, nyeupe, ya njano, ya kijani, wanaifunga vibendera hiyo, na kama ni pikipiki anaondoka na mahona, anapigilia makelele, kama ni kwenye daladala wanaenda wanashangilia, wanashangilia, wakati hawajui kama watafungwa au hawatafungwa, lakini wao wanaenda wanafuraha, wanashangilia. Sasa huo ni mfano dhaifu sana wa watu wa duniani. Haijalishi anaweza kaenda kule akapigwa goli tatu akarudi amechoka, ameinama na mabendera yake, wengine mpaka wanavua na zile jezi. Lakini naomba nikueleze hivi, sisi kile Yesu alichokisema kina uhakika, kina uhakika. Naomba nikueleze hivi, iko siku moja tutabadilika. Haijalishi wanakucheka kwamba sura yako ni makunyanzi, haijalishi unaambiwa kwamba unakengeza, haijalishi unaambiwa miguu yako imepinda, haijalishi unaambiwa miguu yako ni myembamba kama kidobido, lakini naomba nikueleze hivi, utakapobadilika, Yesu akija, naomba nikueleze hivi, utakuwa unang'aa, utakuwa tofauti, utakuwa kawaida, utang'aa. Sasa hata kama una matege, naomba tu unajipa tumaini hivyo, kwa pamoja na kwamba niko hivi, lakini Bwana Yesu akirudi sitaonekana tena na matege. Haijalishi uone vizuri, hebu jipe tumaini kwa pamoja na kwamba sioni vizuri, lakini Yesu akirudi nitaona, sio kwa mwili tu, bali hata rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Leo si siku ya Bwana bana. Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 20 hadi ule wa 21. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 hadi wa 21. Biblia inasema, Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 hadi wa 21. Biblia inasema, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Mstari wa 21 turudi. Atakaye badili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Hilo ndilo tumaini letu. Hilo ndilo taraja letu. Jamani, hapa duniani sio kwetu, hapa tunapita. Wenyeji wetu huko wapi? Huko mbinguni. Lazima tufurahi. Hapa duniani ni pa kupita, kwetu ni mbinguni. Na zaidi ya yote, hii miili yetu ni ya muda. Yesu Kristo atabadilisha miili yetu. Anasema ufanane na ule wa utukufu alionao nani? Yesu Kristo. Tupate picha. Yesu alipofufuka, Yesu alipofufuka hakuwa na haja tena kuwagongea kina Petro amfungulie mlango. Walikuwa wanashtukia tayari ameshafanya nini? Ameshaingia. Naomba nikueleze hivi, hiyo miili tutakayovikwa baadaye haihitaji kupanda daradara, haihitaji kufunguliwa mlango. Ukiamua uwe mahali fulani, unakuwa mahali fulani. Ukiamua ingie humu, unaingia. Ukiamua utoke, unatoka. Lakini watu kwa kutokujua, anaishi kiunyonge, hana furaha, hana amani, kwa sababu hujui tumaini tulilonalo. Lakini wale wenye taraja ndio anakutana na changamoto, lakini baadaye anajitia moyo kwamba potelea mbali, iko siku itabadilika. Inawezekana siku hiyo hajala, njaa inauma, lakini kuna siku nitavaa mwili mwingine usiosikia njaa. Mguu unauma, potelea mbali, iko siku Yesu atabadilisha mwili wangu nisisikie maumivu tena. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Hapa sio kwetu, na miili yetu hii nayo ni ya muda vile vile. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50 mpaka ule wa 53. Biblia inasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na watu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Hilo ndilo taraja, kwamba iko siku moja isiyojulikana, ni usiku ni mchana, lakini naomba nikueleze hivi, hatutakufa wote kulingana na andiko Hilo. Ila wote tutabadilika, maana wafu waliotangulia katika Kristo, Biblia inasema watafufuliwa, na sisi tulio hai tutabadilika kwa dakika moja, tena sio dakika moja, kwa sekunde moja, kufumba na kufumbua, umeshabadilika, umekuwa mtu mwingine. Alafu kabla hujatambua kama umebadilika, unafikiri labda unaota, unashtukia huko angani kule mawinguni. Ukiangalia kushoto unaona kuna mwingine tena, kulia unaona kuna mwingine tena. Huu mwili wetu ni wa hapa duniani, kule mbinguni hauhitaji kwenda. Huu unaosikia njaa kule hauingii, huu unaougua kule hauingii. Hakuwezi kuingia miili ambayo ikimaliza siku haijaoga inaanza kunuka, inaanza kunata. Kule inaenda kufanya nini? Hii ni takataka inabaki hapa hapa duniani. Tunabadilika, tunavaa miili mingine.
Leo tangazie mwili wako, mwili usinitese, mwili usinisumbue, na kuacha hapa duniani. Nikienda kwetu mbinguni, we utabaki hapa hapa. Nina mwili mwingine, sio huu unaosikia
nje.
Bajeti ya perfume, bye bye. Bajeti ya sabuni, bye bye. Bajeti ya kufua, bye bye.
Usifanye biashara sabuni na perfume. Sasa biashara za kwani mbinguni kuna biashara huko?
Hii inaishia hapa. Nisema kwamba mambo haya yajayo ndiyo yanatakiwa yawe furaha yetu. Hatupaswi kuishi kinyonge hata siku moja.
Kumbuka hata Ayubu alipokuwa kwenye mazingira magumu, mwili wake umeharibiwa, lakini alijipa tumaini, maana alijua anataraja.
Akasema, najua mtetezi wangu yu hai, na mwili wangu baada ya kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili huu nitamwona Bwana.
Alijua tumaini lake
kwamba potelea mbali, nimechakazwa na majipu, niko hoi, lakini naamini kwamba pasipokuwa na mwili huu nitamwona nani?
Nitamwona Bwana.
Unaweza ukajisomea mwenyewe katika kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 25
hadi ule wa 26.
Ayubu sura ya 19 mstari wa 25 hadi ule wa 26. Jambo la tano, tunatakiwa tuwe watu wa subira wakati wa dhiki. Jambo la tano, tunatakiwa tuwe watu wa subira
wakati wa dhiki.
Mstari wa 12, Rumi sura ya 12 mstari wa 12. Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki
mkisubiri.
Katika dhiki
mkisubiri.
Dhiki ni nini? Dhiki ni hali ya kutokuwa na raha, tabu, mashaka, udhia, usumbufu na ukosefu wa kitu,
pesa, mali, chakula, shida, adha.
Hiyo yote inamaanisha nini? Dhiki. Kwa unapopitia kwenye mambo yanayokunyima furaha,
Huo ni wakati wa dhiki.
Unapopitia kwenye mazingira ya kukosa kitu, huna hela, huna nini, mazingira ya dhiki. Na hapa siongelei dhiki kuu, naongea shida na changamoto za hapa na hapa katika ulimwengu tunaoishi. Biblia inasema
Na katika dhiki mkisubiri. Wapendwa wengi wa leo hawana subira. Shida ikishaikuwa kidogo, anachanganyikiwa, anaanza kunung'unika, anaanza kulaumu, anaanza kufanya vitu vya ovyo. Naomba nikueleze hivi, imani katika Kristo haijasema kwamba tutapitia raha tu, si kweli. Maandiko yanasema hivyo. Biblia haijasema kwamba tutaishi maisha ya raha tu, hapana. Bali Biblia inasema Mungu anairuhusu dhiki ili itutengenezee utukufu wa milele. Hebu tuone Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 16 hadi wa 18. Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 16 mpaka ule wa 18. Biblia inasema Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 18 inasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Unapopita kwenye dhiki, kwenye shida, ukavumilia dhiki hiyo pasipo kurudi nyuma, kitendo kile Mungu anakuwa anakitumia kukutengenezea utukufu wa milele ujao. Kwa lugha nyingine, ili ung'ae kule mbinguni, inategemeana na hapa duniani ulivumilia dhiki kwa kiwango gani, jinsi gani ulikuwa mwaminifu ulipopitia changamoto ukaendelea kusimama katika imani. Tendo hilo ndilo linalokuongezea taji, tendo hilo ndilo linalokuongezea utukufu. Lakini leo watu wa Dar es Salaam leo hawajui kula ugali na nguru, hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Anafikiri kuokoka ni kula wali kuku, chips, mayai. Si kweli. Vikija vije, lakini naomba nikueleze hivi, Yesu Kristo ila kutengeneze vizuri, wakati mwingine anaweza karuhusu chips zikosekane, wali ukosekane, unageuka kulia unakuta kuna ugali, unageuka huku unakuta kuna dagaa Mwanza, hamna kitunguu, hamna nyanya. Sasa asiyejua ataanza kulalamika, Yesu, kwa nini wewe unanifanya nini Bwana? Mbona leo sijapata wali kuku? Mbona leo ugali na dagaa hili halina hata kitunguu? Atakuangalia, atakuona, subiri. Kesho tena mambo yanakuwa magumu, lakini yule mwenye uelewa anamwambia Bwana Yesu, asante, jina lako libarikiwe, uhimidiwe. Asante Mungu, umekuwa mwaminifu, nimepata ugali na dagaa, hawa wengine hawajapata. Bwana Yesu, asante, bariki ugali huu na dagaa hawa. Halafu naanza kula, unasikia ugali mtamu, unasikia dagaa mtamu, utafikiri unakula sana ugali. Yesu akikuangalia, huyu amejua, huyu amejua, huyu amejua. Naomba nikueleze hivi, baada ya muda anakunyanyua, unapanda viwango vingine, na kule mbinguni unakuta una. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema dhiki hii iliyo Mtu unaogopa kuja kanisani kisa una kanda mbili.
Niende kanisani na kanda mbili.
Watanicheka na kanda mbili.
Wewe vipi wewe?
Wewe vipi wewe? Wewe vipi wewe? Wewe njoo nazo hivyo hivyo, unamtukuza Bwana hata kama moja ni nyekundu, nyingine ya njano.
Bwana Yesu asifiwe.
Kanisani sio sehemu ya kuja kuringishana mavazi. Kanisani ni sehemu ya kuja kumwabudu Bwana. Cha msingi tu usije uchi wa mnyama. Wewe njoo umevaa masepele yako, wewe njoo ushandaraizi umwabudu Bwana, halafu uone Bwana atafanyaje.
Ukisoma sura ya 11 ya Waebrania pale kwenye ile imani, unagundua kuna wapendwa wenzetu walikuwa wanasumbua wamevaa nguo za mbuzi, hawana mavazi.
Wewe leo kisa una kiatu kizuri unakwenda kanisani. Tena achana hiyo. Sijapata hela ya kusuka, sijapata hela ya kusuka. Kusuka, kusuka wewe ni hoja kumwambia Yesu kusuka. Kanisani sio sehemu ya kwenye anasa. Kanisani sio sehemu ya kuja kuturidhishia na misuko yako. Hapana, kanisani ni sehemu ya kuja kumwabudu Bwana. Chana nywele zako vizuri, ziwe za kipilipili, ziwe za nini, chana vizuri, njoo mwabudu Bwana. Ukiona shida, piga kitambaa. Sasa huyo atakayekuja kufunua kitambaa ili angalie, kwani mbona bibi umekuja umefunga kitambaa, kwani hujasuka nini? Anakulazimisha kufungua mlete kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akasema, duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda. Yesu alijua na alipitia dhiki nyingine, alipita kaona mazingira magumu, anayajua vizuri, lakini akasema jamani, nyie jitieni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa lugha nyingine, hiyo dhiki iambie wewe, dhiki ni wa kitambo, wewe yuko Yesu aliyeshinda ulimwengu, wewe dhiki ni wa muda. Ninalala chini kipindi hiki, sina kitanda, lakini kule mbinguni mambo hayo hayapo tena. Naomba nikueleze hivi, sio tu kule mbinguni, naomba nikueleze hivi, ukiwa mwaminifu katika Bwana, mimi siamini kama utalala chini mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hujaondoka hapo, hilo mimi siliamini. Labda uwe upambani na wewe kwa upande wako. Lakini kama umeokoka, mazingira ni magumu leo, uko tayari kuuza mchicha, uko tayari kuuza machungwa, uko tayari kukusanya mchanga uuze, uko tayari kuponda kokoto, naomba nikueleze hivi, Bwana lazima kuondoe hapo, si muda mrefu. Sema tu wakati mwingine ni shida ya kuchagua. Mimi kweli hivi status yangu status yangu hii kweli mimi ni ya kufanya biashara hii, mimi ni ya kufanya hivi. Una status gani wewe ndugu yangu wewe? Kwanza unajipima kwa nani wewe? Kipimo chetu ni Yesu Kristo, aliacha mbinguni akakubali kuja duniani akawa kama mtumwa, akakubali kwenda msalabani. Hapo ndipo unatakiwa ujipime. Unajipima kwa elimu yako ya chuo kikuu B, Kwamba mimi na elimu yangu ya chuo kikuu B, mimi siwezi kufanya kazi hii, siwezi kufanya biashara hii. Shauri yako, kana elimu yako ya chuo kikuu B, lakini angekuwa Yesu, naomba nikwambie, kwake hiyo sio hoja. Hivi wewe unajua mtu utoke mbinguni, ukubali kuzaliwa kama mwanadamu, uishi maisha ya kawaida, ya kawaida. Hivi unaelewa? Lakini si afadhali seremala hiyo kidogo alikuwa amejipandisha kidogo anatengeneza masofa.
Sawa? Na Biblia inasema alikuwa na watii wazazi wake. Kwa lugha nyingine, aliosha vyombo, akaosha vyombo, na zaidi ya yote akawanawisha miguu wanafunzi wake mpaka Petro akashtuka. Sasa jipime kwa status ya Yesu na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio
Sio wewe, hata tu kazi ndogo ndogo unaona shida.
Kuna
Kuna wengine hapa sio kwamba wanashindwa kuja kukesha kanisa, si kwamba
wa wamebana, hawana watoto wanaowanyonyesha usiku, wala familia hawajawazuia, ila tu my God, mimi kweli mimi niende halafu nisafishe kanisa mimi? Kuna watu hapa ukiwaambia watu wachukue kitambaa wasafishe kiti, kwao ni matusi. Wataenda kuombea maombi siku ya baraka huko. Mchungaji leo kabisa amenidhalilisha, yaani mimi nisafishe kiti. Naomba tena kupitia hilo. Kuna watu wananiona naosha kikombe. Ukishaniona mimi naosha kikombe usijisumbue. Chai nimekunywa mimi, acha nioshe. Nimekunywa mimi. Mfalme hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unahangaika acha nioshe, nimekula mimi. Sasa kuna watu hapa hapana. Tuachane na hiyo, tukubali kujishughulisha pia na mambo manyonge. Haleluya. Ndugu zangu, katika yote haya tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa maana ni kwa njia ya Roho Mtakatifu tu ndipo tunaweza kuyashinda hata yale yasiyowezekana kwa sheria ya Torati. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 8 mstari wa 2 inatueleza hivi. Hayo tunahitaji Roho Mtakatifu. Warumi sura ya 8 mstari wa 2 hadi kule wa 4, maandiko yanasema, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu humtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Uwe umeshajazwa, uwe hujajazwa, lakini kweli ni kwamba katika maisha yetu, ili tuweze kuyashinda hayo, tuwe na pendo sio unafiki, tuweze kuwaheshimu wengine, kuwatanguliza wengine, tuweze kufurahi katika tumaini, tuweze kuvumilia wakati wa dhiki. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayeweza kutuwezesha kushinda hata yale mambo ambayo tusingeweza kuyashinda kwa sheria ya Musa. Roho Mtakatifu ni nguzo yetu, ndiye tunayemhitaji atusaidie, ndiye tunayemhitaji atuwezeshe. Kwa hiyo mchana wa leo, wewe ambaye hujaokoka, niseme tu kwamba haya tuliyosema, kama hujaokoka huwezi kufanikiwa kwenye jambo moja. Mahali pa kuanzia ni wewe kukubali kutubu na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haijalishi ulikuwa kwenye dini gani,
Hujaokoka, kama hujamwamini Yesu Kristo kwamba ndiye aliyekufa msalabani kwa ajili yako, ukakubali kutubu na kupokea moyoni ili abadilishe maisha yako, hauko salama. Ni kwa njia ya kuokoka ndipo unafungua ukurasa wa mahusiano kati yako wewe na Mungu, na baada ya kuokoka ndipo unafungua ukurasa mwingine wa kuweza kujazwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu huyo ndiye atakayekuongoza uweze kushinda mambo yote ya kidunia. Kwa nini? Sheria ya Roho uzima inachokutaka wewe ni kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ukishakubali kuongozwa, ile sheria ya Roho uzima yenyewe inakuwezesha kushinda yote, hata yale mengine ambayo ulikuwa huwezi kuyashinda. Lakini lazima kwanza ukubali kuokoka, na baada ya kuokoka kubali kujazwa Roho Mtakatifu na kubali kuongozwa na Roho. Kwa hayo machache, naomba nikukaribishe wewe ambao unajua kwamba bado hujaokoka na unasema kwa kweli, na mimi siku ya leo nahitaji